Karibu Wisport Updates, tuangazie yale ambayo yanatokea kwenye jamii zetu za kila siku. Kumekuwa kuna hisia mseto sana mara baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kutoa hukumu ya kunyongwa hadi kufa kwa mfanyabiashara Hamisi Luongo mwenye umri wa miaka 38 baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mke wake Naomi Marijani kwa kumchoma na moto kwa kutumia magunia mawili ya mkaa. Mapema hii leo kupitia moja ya mtandao wa kijamii unaofahamika kwa jina la X, tumemuona kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akiandika ujumbe kuhusiana na hukumu ambayo imetokea na kesi inayomhusu bwana mkubwa anayefahamika kwa jina la Hamisi Luongo. Mimi nipo zangu hapa na wadau kuzungumza kufuatia hiki ambacho kimejili na kile ambacho wamekiona wao katika mitandao ya kijamii. Saifu Mipapa, hali yako iko vipi kaka?
Namshukuru Mungu Jafeti, namshukuru Mungu kwa uzima na muda huu tuko pamoja katika kutazamia baadhi ya mambo ya kijamii kama hivi. Hilo ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Bana, kwenye hiki ambacho kimetokea ni kama sehemu tu ya kile ambacho tutakwenda kukiangazia, lakini tunapozungumzia swala la ndoa, Saifu, limekuwa na changamoto sana, hususan kwa kizazi cha hii leo. Tunazungumzia Generation Z, wenyewe wanajiita Gen Z. Kwa nini swala hili limeonekana kuwa ni changamoto sana, hususan kwa vizazi hivi ambavyo tunahesabia, tunaweza tukasema 90, lakini sasa unarudi mpaka 80 huku bado kumekuwa kuna changamoto kubwa. Nini hasa wewe ukiwa kama sehemu ya wahanga kwenye hili unaona kuna tatizo?
Jafeti, mimi nianzie kwa kizazi cha leo ambacho naweza kukizungumzia kiurahisi sana. Kizazi kilichopita sikujua ni taaluma gani ambao walikuwa wanatumia, lakini pengine tutakwenda kupata majibu. Jafeti, kwanza kabisa wanandoa wa sasa kuanzia miaka 10 iliyopita, 11 iliyopita kuja mpaka leo, nadhani hawaoi kwa sababu ya Mungu ametaka tuoane. Jafeti, wanaoa kwa sababu jamii zinawauliza kwa nini hamjaoa. Yaani watu hawaingii katika ndoa kwa sababu ya Mungu anataka tuoane, kwa sababu ya Mungu ameelekeza tuoane, kwa sababu ya misingi yenyewe ya ndoa. Watu wanaoa kwa sababu jamii inawauliza kwa nini hamuoi. Kwa mfano nikwambie Jafet, mimi binafsi niko katika maisha ya ndoa takriban miaka 25 kutoka mwaka 2000 mpaka sasa nilipo. Lakini miaka ya awali ya ndoa, wakati na mimi nina matamanio ya niingie katika ndoa, miaka 7 ya ndoa Jafet, niko chini ya uangalizi wa marehemu babangu. Miaka 7 ya ndoa chini ya uangalizi, na anaambiwa mke wangu maneno haya: siku yoyote ndani ya nyumba yako kukitokea itilafu kati yako na mumeo, njoo ushtaki hapa, kwa sababu sisi ndo wenye uwezo wa kumkanya mumeo. Mimi pia naambiwa, Saifu, ikitokea itilafu kati yako na mkeo, fika nyumbani kwao, peleka mashtaka. Jafeti, chini ya uangalizi huu ambao nakueleza, ilikuwa ikitokea kelele ndani ya chumba changu, marehemu baba ilikuwa ni lazima afike ajue tatizo la kelele hii zimeanzia wapi. Hii moja. Lakini pili, Jafeti, tukubaliane jambo moja. Jamii ni hii ambayo iko mtaani na tunaishi nayo. Hii jamii haina Mungu kwa sasa. Hii jamii imekosa Mungu kwa 100% Jafeti.
Na chanzo ni nini cha jamii kukosa Mungu?
Na
Yaani, maana ukisema hivyo unanikumbusha mwanafalsafa mmoja ambaye aliwahi kusema kwamba Mungu alishakufa. Alipoulizwa Mungu amekufa, wakamuuliza kwamba unamaanisha nini? Akasema kwamba Mungu amekufa kwenye mioyo ya watu. Yaani unaposema watu hawana Mungu unakuwa umekusudia nini?
Jafeti, bustani yoyote uliyoiona imependeza, basi upendezaji wake pamoja inakatwa. Yuko mtu alianza kuitunza kutoka chini. Wakati huo anapanda yale maua ya kwanza yalikuwa na magugu, maua na matakataka. Huyu bwana alikuwa anayatoa ya matakataka kila wakati. Namna ambavyo maua yanamea katika bustani ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu pia anamea katika nafsi zetu.
Jafeti, mtu wa Mungu, jambo la kwanza la msingi na kubwa, kwanza humuhofia yeye Mungu kabla ya kuhofia kitu kingine chochote. Maana yake urejea maneno ya Mungu katika kuenenda majambo yake. Huyo ndio mtu wa Mungu ambaye vizazi vyetu vilipasa tupandikizwe huyo Mungu toka tukiwa na umri wa mwaka mmoja miwili na kuendelea. Kwa mfano Jafeti, mtoto ambaye utamtunza katika minadhiri ya haki kwenda kutenda haki katika dunia, ukimpisha miaka 5 akawa na miaka 6, 7, ukithubutu kuanza kumfundisha hapo, subiri nusura za Mungu tu, lakini hakuna ujuzi.
5, 6,
Amwanze na miaka 4, 5, amjue Mungu. Miaka 6 akenda 7 umefanikiwa, maana yake umemwozea udogoni. Ukianza na miaka 6, yani 5 ukamwacha, mimi miaka 5 naita miaka ya kukariri. Yaani ukaanza na 6, 7, 8 ndio unaanza kumjulisha Mungu, umefeli, hayupo mtoto huyo. Ndio maana peleleza katika watoto wako Jafet, chukua mtoto mwanzishe nasari miaka 3. Chukua mtoto mwanzishe nasari miaka 6. Huyu wa miaka 6 kuna muda utachukua bakora kumpeleka shule. Huyu wa miaka 3 maana yake kutoka 3, 4 na 5, miaka ya kuanza kupenda. Akiona yuko shule anakwenda tu shule. Automatiki tulishindwa kutunza vizazi kwa kuwaelekeza Mungu na namna ambavyo Mungu anataka, kuanzia nyumba moja moja, kuanzia mnahitaji kutoka nyumba moja moja, ile jumuiya, kutoka katika majumuiya, umeelewa vizuri, kwenda mpaka kwa jamii nyingine.
kwa maana kitongoji.
Jafeti ni kinyaa kama atasimama mtu mbele yetu akawa anamtangaza Mungu, huwa anaonekana ni kichaa. Yaani ulimwengu wa sasa ukithubutu uwe Muislamu kwa maana ya kufanya jihadi zako, awe Mkristo kwa maana ya kuchukua maiki na Biblia akakaa stendi na maeneo mengine kwa kumtangaza Mungu, wewe unakuwa kibweka. Yaani wao watu wanakuona wewe ni kibweka. Kwa nini? Kwa sababu watu hawa toka wakiwa wadogo wametunzwa na kuto kumjua Mungu. Sasa hili swala la ndoa ni swala la Mungu, japo maswali yanaweza kuzuka. Mbona watu walioana kiasili? Yes, eh? Mbona watu wanaoana kipagani na vitu vingine? Mimi unayeniuliza ni mtu wa Mwenyezi Mungu, tofauti na Mungu. Huwa naamini haya mengine sio ndoa, huwa ni makubaliano tu ya kwenda mkaishi pamoja. Makubaliano halali yatakuwa yanafanywa na Mungu kwa utaratibu wake. Mungu ameweka mila, desturi, heshima na adabu katika ndoa. Mungu ameweka mfumo maalum ambao wanandoa wanaupasa kuuelekea. Jafeti, haupo katika ndoa yetu. Majumba haya unaoyaona, hakuna tofauti kati ya mwanamke na mwanaume, hakuna tofauti. Tena nikwambie, majumba mengi yetu yanaendeshwa na wanawake. Kwa mporomoko huu ni lazima watu wauane, kwa sababu Mungu hayuko katikati yao. Kwa mporomoko huu saizi ukimwambia mwanamke ondoka nyumbani kwangu, cha kwanza anakwambia tugawane mali. Maana yake hata wake tulionao hawako tayari kuishi na sisi kwa sababu ya maisha ya kawaida, hawako tayari kuishi na sisi kwa sababu ya huruma, wako kimaslahi. Sasa katika maisha Jafeti, kwa kisa ambacho tunaanza kukijadili, unakwenda kuona hawa watu walikuwa wanashindana katika nyumba hii. Maana yake hakukuwa na mwanamke wala mwanaume katika maamuzi katikati yao. Kwa mfano, kesi ya mume kuchelewa kurudi katika nyumba, mwanamke mwenye busara kutoka akaenda kushtaki upande wa mume, haimaanishi kushtaki kwake itakuwa ni jambo rahisi mwanaume huyu kuacha, hapana. Lakini unafikisha ujumbe katika jamii, kwa maana kwamba unafikisha ujumbe katika familia, pengine ujumbe utakwenda katika jamii, ana marafiki, ana ndugu. Familia ikiona inamuonea haya, wanamwambia rafiki yake, bwana fulani anakingiuka, anamfanyia mabaya. Mwanadamu anapokuwa anasemwa kila wakati ni kama sponge ya akili yake, ana adapt vile vitu. Kuna end the day, kuna siku atasema mimi kweli namkosea mke wangu. Hilo jambo la kwanza Jafeti. Jambo la pili, katika kizazi hiki kibaya tulichonacho Jafeti, hatuoi wanawake ambao wanatupenda, tunaoa wanawake ambao tunawapenda. Jafeti, hapa utaona kama utoto unazungumza.
Mi naomba nikuachie hapo hapo, yaani naomba usibanduke kwenye hiyo nukta. Seifu Mchungaji Samuel anasema hawaoi, yani sisi wanaume hatuoi wanawake wanaotupenda, sisi tunaoa wanawake tunaowapenda. Wewe kwa upande wako hili limekaaje? Yaani nani kwenye maagizo anatakiwa ampende na nani anatakiwa afuatishe kipi?
Hili swala liko wazi kabisa. Kwanza kabisa, hata kwenye maandiko tunaambiwa kwamba
Sauti kidogo mchungaji.
enyi wanaume wapendeni wake zenu, nanyi wanawake watiini waume zenu. Sasa kwa mazingira haya, Unakuta kwamba sisi tunapenda lakini wao hawatutii. Sasa kama hawezi kututii, maana yake lazima itaamsha hasira. Kwa mfano kama mimi nachelewa kurudi nyumbani, narudi saa 8, si sababu ya yeye pia kutoka. Kuamua kuchukua maamuzi ya kulipiza, ndio ile tunasema tatizo la haki sawa. Hatuwezi kuwa na haki sawa mke na mume. Hata maandiko yanasema, enyi wanaume wapendeni wake zenu, nanyi wanawake watiini waume zenu. Lakini pia hata Bwana Yesu aliulizwa, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Haikuulizwa kwamba ni halali kuachana kwa kila sababu. Kumwacha maana yake anayeacha ni mume na anayeoa ni mume. Sasa hii haki sawa maana yake ni kama leo hii mnasema kwamba tunaoana. Hii si kweli.
Kumbe
Sisi ndio tunaoa, wale wanaolewa. Hatuoani,
kwa hiyo siku hizi imebadilika kuwa kwenye lugha kwamba mnaoana.
tunaoana, sio unaoa. Hii ni mporomoko wa maadili.
Ilitakiwa ikae vipi mchungaji?
Ilitakiwa kwamba tuoe. Hata Qur'ani inasema oweni wanawake wawili, ukiwa na uwezo unaongeza watatu, ukiwa na uwezo unaongeza wanne. Kama huna uwezo unaoa mmoja, sio mnaoana mmoja, unaoa mmoja. Maana yake muoaji ni mume na mtoaji wa talaka ni mume. Lakini sasa kama imefikia mahali tunaoana, sasa nani atakayeamua? Lakini hata Biblia inasema kwamba baba au mume ni kichwa cha nyumba. Ukikata kichwa, maana yake hiyo nyumba hakuna. Sasa kama tumeoana, maana yake mke na mume wote ni vichwa. Sasa vichwa viwili takase mmoja.
Sasa chanzo cha migogoro kinatokea wapi? Kwenye neno lenyewe au shida ni nini?
Asoa kwanza, kwa maneno ya kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Neno lenyewe unalotamka ni tatizo, kwa sababu linazaa. Kumbuka ulimwengu wote umeumbwa kwa neno. Sasa kauli unayoitoa wewe unatoa kauli gani? Hivi unafahamu kitu kinachoitwa laana? Laana ni kauli inayotoka ndio inayoleta laana. Maana yake ile kauli uliyotamka ndio inayozaa. Sasa tumekosea hapa, ndio nasema mporomoko wa maadili ndio sababu iliyomkuta huyu.
Na nani sasa ameshindwa kuwajibika katika huo mporomoko wa maadili, na kinatakiwa kifanyike nini ili hayo maadili yarejee kwenye nafasi yake?
Kwanza kabisa kuna kitu kinachoitwa kweli. Ukijua kweli itakuweka huru. Kumbuka huyu bwana amempiga mke wake kofi wakiwa kwenye ngazi, ndio akaanguka akaenda akafika chini akafa. Sasa huyu bwana alianza kutafuta namna ya kufuta ushahidi, lakini angekuwa mkweli, maana yake angekuwa na kesi ya kuua bila kukusudia, lakini alikosa kweli ndani yake, maana yake hiki kichwa kimekuwa kibovu. Lakini pia namna gani unavyoishi na mkeo, unamwandaa vipi kwenye maisha ya ndoa, na wewe mwenyewe hiyo ndoa unaijua
Sasa mume ndo ana jukumu la kumwandaa mke wake katika
haswa katika ndoa na katika maisha, ndio maana akaitwa kichwa. Sasa huyu baba kweli kuhukumiwa ni sawa kwa kosa hili, lakini imekuwa ni sawa kwa sababu kuna sehemu ambazo amefeli yeye mwenyewe.
Lakini mchungaji, ukisema mume anamwandaa mke wake katika ndoa, hata mimi nakuwa katika njia panda.
Ndio.
Unisaidie kwenye swala la maandalizi linafanywa na familia ya upande wa mwanamke kwa maana ya kumfundisha namna ya kuishi na mume wake na namna anavyotakiwa kuwa ni mlezi wa familia yake, au kunafanywa na huyu mwanaume ambaye ndiye anayeishi naye kama mume wake?
Kwanza kabisa kuna malezi ya familia. Wewe una watoto, umewaandaaje ili waweze kujitambua na kujua kwamba baada ya kukaa na wewe wanatoka kwenda kwenye familia zao? Hili ni jambo la kwanza. Lakini maisha ya pale nyumbani kwako ni tofauti na maisha ya nyumbani kwangu. Sasa kijana wangu anakuja kuoa kwako, lazima ahakikishe kwamba huyu mke wake anafuata vile anavyotaka yeye. Si unanielewa?
Kwa maana yeye ndo anatakiwa kuwajibika kwa mke wake, ajue nini anataka.
Ndio. Kuna wakati wewe ikifika saa 8 usiku lazima uamke ukaoge. Huyu mama saa 8 alikuwa amelala, na kule nyumbani kwao alikuwa amefundishwa saa 8 usiku ni muda wa kulala, lakini ndio muda ambao baba anataka kwenda kuoga.
Kwa inabidi ufuate ule utaratibu wa kuandaa.
Lazima akuandalie maji, lazima afuate utaratibu wa nyumbani kwako.
Sasa hapo hapo tukiendelea kubaki, samahani, nakuwa na maswali mengi. Nakuwa na maswali mengi. Mchungaji, vijana wengi sasa hivi ni anataka akute mwanamke ametimia kwa 100%. Yaani napozungumza kwa 100% ajue nataka nini kwa wakati gani, nini sitaki kwa wakati gani. Swala hilo pia limekuwa likileta mambo haya ya ndoa kuvunjika mara kwa mara. Unasikia imefungwa ndani ya miezi michache imevunjika. Kwa nini jukumu liwe kwa yule mwanaume kumtengeneza mke wake?
Kwanza kabisa naanza kuwalaumu wazazi, kwa sababu hao wazazi hawakumwandaa huyu kijana wao katika kujielewa. Biblia inasema kwamba mali na fedha ni urithi mtu anaopata kwa baba na mama, lakini mke mwema mtu anapewa na Mungu. Sasa kama utakumbuka kauli aliyotoa Bwana Sefu hapa, amesema sasa hivi tunaoa kwa sababu tunaulizwa na jamii, kwa nini una mke? Hatuombi kwa Mungu ili tupate mke mwema. Kuna mwalimu wangu alikuwa anaitwa Mbonea Daniel Mkuruvi, alinifundisha chuo cha Biblia pale Embaseni Scripture Union kule Maji ya Chai Usariva. Akaniambia, nilimuuliza swali moja, unasema mali na fedha ni urithi mtu anaopata kwa baba na mama, lakini mke mwema mtu anapewa na Mungu. Naye akaniuliza swali, ukiwa na kondoo 100 unaweza ukatoa mmoja ukatupia mbwa mwitu akala huko nje? Yaani utupe nje ya zizi? Nikamwambia siwezi. Akasema vivyo hivyo wake wema wako kwa Mungu. Sasa Mungu atatoa mke mwema akupe wewe ambaye sio mwema.
Sasa
La kwanza uwe mwema ili Mungu akupe mke mwema.
akupe mke mwema.
Lakini pia lazima tudumu katika maombi. Maombi ni silaha. Sasa hatuombi. Unamwangalia mwanamke akajifunika funika hijabu unaona kwamba mzuri. Tunaoa mwanamke kwa kuangalia sura. Tunaoa mwanamke kwa sababu umri umefika. Lakini kumbe yule sio mke saizi yako. Kwanza lazima ujue kwamba mke ni ubavu wa mwanaume. Ubavu usiokuwa wa kwako, ukiulazimisha kuwa wa kwako utajikunja, utapinda, hautaenea. Sasa hili ndilo jambo ambalo watu waangalie. Ukimwomba Mungu akupe mke mwema, wake wote ni wema kwenye lile zizi la Mungu, wake wema wako wengi tu. Si kwamba anachukua tu mmoja anakupa, anachukua yule ambaye anafanana na wewe, mwenye uwezo wa kuvumilia madhaifu yako. Huyu baba angepata mke mwema, huyu Naomi angekuwa mwema kwa huyu baba. Baba kitendo cha kurudi saa 8 usiku, Naomi angekaa sebuleni amsubiri.
Lakini mbona kwa mujibu wa mnachokizungumza ni kama kosa linamlenga ambaye hayupo kuliko aliyepo.
Kwa vipi?
Kwamba umemzungumza Naomi hapa kwamba angekuwa ni mke mwema asingefanya alichokifanya ambacho kimeleta matokeo ya hili ambalo lipo hivi sasa la mume wake kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa.
Mwema.
Sasa kwa nini kosa lipo kwa huyu na mwanaume pia alikuwa anachelewa kurudi nyumbani?
Kwanza mume ni kichwa cha nyumba. Huwezi kuuliza hiki kichwa kimewaza nini mpaka kinaenda posta saa hizi. Yaani huu mwili unafuata. Si unanielewa vizuri hapo? Sasa kama inafikia mahali miguu inauliza hiki kichwa kwa nini kimeamua kwamba tuelekee posta? Hii miguu maana yake ina makosa hapa, inatakiwa iadhibiwe. Vivyo hivyo Naomi kuamua kuchukua jukumu la kurudi saa 8 saa 9 kama kichwa kilivyokuwa kimeamua, tayari huyu Naomi ni kosa. Lakini namlaumu sana huyu mume kwamba akumuomba Mungu ili ampe mke mwema.
Nukta yako iko hapo kwamba unamlaumu mwanaume kwa sababu ya kuomba.
Mungu ampe mke mwema. Alijichukulia mwanamke kwa matamanio yake.
Swali linakuja mchungaji, tuombe vipi ili tumpate mke mwema? Yaani namna ipi ya kuomba ili tumpate mke mwema? Kwa sababu watu wanaomba, lakini ipi ni namna bora ya kuomba ili upate kile kilicho bora kwenye maisha yako?
Bwana Yesu aliulizwa akasema, unazijua amri za Mungu? Ziko amri 10, hebu zishike na uziishi. Alafu muombe Mungu jambo lolote uone kwamba atakukatalia. Katika amri 10 za Mungu zishike zile, alafu uziishi. Alafu muombe Mungu jambo lolote uone kama atakunyima.
Ndio njia pekee.
Ni njia pekee sahihi ya kwanza, ndio msingi huu. Lakini pia kuna vitu ambavyo Mungu amekuruzuku. Vile vitu ambavyo Mungu amekuruzuku kuvipata, usifikiri ni kwa ajili yako mwenyewe.
Bado ziko taratibu za kufuata vile vitu ambavyo amekuruzuku Mungu. Ni kama hivyo unavyomuona Bakhresa na viwanda karibuni 6 hapa. Kiwanda kimoja tu cha Azam anaweza akaishi na akala mpaka mwisho wa maisha yake. Lakini kwa nini anafungua na vingine? Maana yake yule ni wakala. Si unanielewa?
Wakala wa Mungu au
Ni wakala wa Mungu ili wasiokuwa na kitu Mungu aweze kuwapatia riziki kupitia yeye.
yeye?
Na siku akiamua kuvikumbatia Mungu anavihamisha kwake. Huyo ndio Mungu ninayemwamini mimi na ninayemjua
Ina maana hataki ubinafsi,
aswa. Sasa huyu baba kwanza amekuwa mbinafsi,
ndio tatizo lilipoanzia.
kwa sababu amekuwa na matamanio ya yeye kwenda kufanya yake mpaka anarudi saa 11. Akasahau kwamba anamjengea shida huyu mama. Akafikiri kwamba huyu mama ni kigunia kimekaa ndani, wakati pia hakumuomba kwa Mungu. Ndio huyu mama amechukua hatua sasa. Na saa nyingine ndio shetani amemwingia huyu mama, huyu kwa nini anarudi saa hizi? Na wewe toka ili umkomeshe. Mama naye kaingia.
Nirudi kwa Seifu, ulizungumza kwamba hatuoi wanawake wanaotupenda ila tunaoa wanawake tunaowapenda. Sentensi yako ipo katika utata, nikimnukuu mchungaji ambaye anasema wanaume wapendeni wake zenu na wake zenu watiini waume zenu. Sasa hapo umeniacha njia panda, lipi ni lipi? Tusaidie, wewe ulikuwa unadhamiria kusema kipi?
Kwanza pengine hili la mchungaji litakuwa lake, lakini kwa sababu hata nami kwenye wazo lipo naweza kusema sisi tukiambiwa tuwapende wake zetu, tukiambiwa tuwapende wake zetu ni kule kuwafanyia kila kile kilichochema.
La mchungaji ni la maandiko.
Lakini utiifu kwa mwanamke, kila ninachotoa kwa amri kwangu akifate, isipokuwa ili afate amri hizo unazotoa lazima awe anakupenda. Sasa mimi niguse kwenye jamii sana. Jafet, ukiwa na mwanamke anayekupenda unaweza kumtumikisha kwa namna ambavyo wewe unataka, na anaweza kukukuta hata na wanawake 8 mpaka 10. Jafet asireact, na akiambiwa akasema mimi nampenda Jafet. Hiyo ndio kanuni sahihi ambayo mwanamke akiwa anakupenda. Sisi tunaanza matamanio, yaani kuoana ni kanuni ambayo unaenda kutengeneza kizazi, kizazi ambacho mtakitunza kwa sheria zako na mke kuzifata na kutii hizo sheria kati yake na watoto, kwa sababu baba ndio huwa anaunda sheria katika nyumba. Kazi ya mama ni kusimamia sheria, kuwapa watoto kwamba mnajua baba yenu anasemaje. Yaani mama hawezi kusema nataka kufanyweje. Mnajua baba yenu anasemaje? Unajua wewe hujaoga babako akirudi inakuwaje? Yaani mama atamtaja baba kwa muda wote tu. Mama huyu ambaye atatumia muda wa kumtaja baba kwa muda wote, huyu anapaswa kumheshimu mumewe, akupatikani. Hata nisinukuu maneno ya Mungu. Kwa mazingira ya kawaida tu, mwanamke anaishi katika nyumba ambayo anaipenda, mwanamke huyu hustahimili mikiki mikiki yote ya ile nyumba, na kuna muda hizi tabia mbaya huzifanya kuwa changamoto katika maisha. Maana yake anasema kweli mume wangu anachelewa kurudi. Sasa angalia, anajipa imani. Ndio upendo niliosema. Na wanawake wamepewa mambo mawili, mimi ufahamu wangu, lakini wanawake wamepewa huruma na upendo. Mwanamke akuonei huruma kama hakupendi, hana huruma nawe kabisa. Hii huruma ndio inafanya Jafet una mke na mimi nina mke. Nifafanue kwa upande wangu. Jafet, mimi mtaani kwangu ndo maskini wa mwisho unavyoniona mimi. Yaani mtaa mzima mimi ndo sina kitu. Mke wangu anawaona hawa wenye kipato, lakini yuko na nani? Na Sefu. Kwa sababu mbili, ananipenda na ananionea huruma. Sasa hiki nimefanikiwa, ndio maana nina miaka 25. Kwa nini? Sio kwamba huko nyuma eti sikuwahi, Jafet, nisikudanganye. Sio kwamba eti sikuwahi kupita katika huo ujana, nimewahi kupita. Lakini mzee wangu alipogundua na kwenda katika ujana akaniita akanambia ni rahisi sana. Ni rahisi sana kutafuta mtu ambaye unahisi ni sahihi kwako. Lakini pia ni rahisi kumwacha kwa sababu yuko kwako kimaslahi. Lakini ni ngumu sana kumuoa mtu ambaye anakupenda wewe umpendi. Lakini utakuwa umepata mtu sahihi kwa sababu anakutaka wewe, hataki chochote chako. Kwa maana akifikiri kuondoka nyumbani kwako, anafikiri wewe atakuachia watu wengine. Ndio mantiki yangu kwamba tuthubutu basi, kwa sababu tumekosa hizi dini muda mrefu. Tumewakwepa wazazi katika kusoma dini. Wazazi wamekuwa wagumu kutufundisha dini. Tumekosa jamii ya wazee wastaarabu, kwa sababu sasa hivi wazee wetu wa Dar es Salaam wote maadili zao kama sisi. Basi ifike wakati umo umo mnapokutana mitaani, Tafuta mtu ambaye unaamini huyu ananipenda, atakuonea huruma. Baada yake ujinga wako ataufanya kuwa ni changamoto katika maisha, utaishi na mwanamke vizuri.
Sasa Saifu, wewe unaonewa huruma na umeiweka hivyo pengine kwa sababu ya uwezo wako ulionao.
Naam.
Linarudi upande wa pili, vipi kwa wale ambao tayari wameshazipata hizi mali, fedha, magari na nyumba? Wao tunahesabu vipi? Ni sehemu ya huruma au linakuwa limekaa vipi?
Kwanza tunapofanya mjadala kama huu, tukuhesabu watu wenye kipato tutakuwa tunafeli, sababu jamii kubwa wako wachache, tutakuwa tunazungumzia kundi dogo.
Kwamba wenyewe hawahusiki, lakini ndio wao wanakumbwa na majanga pengine labda.
Sina shaka tumeizungumza ndoa na mporomoko wa maadili, nadhani ndo msingi wetu. Huyu ameua, kuua ni kuporomoka kwa maadili. Kuua ni kanuni ya ujinga wa mwisho katika kufikiri, kwa sababu kabla ya kumtendea mtu mauaji, nafsi yako ya kwanza inapenda kuishi. Kwa nini usipende mwingine aishi? Ulitumia kiwango gani? Ukishambulia maana yake unakwenda kuua bila ya kujali ni kiwango gani cha kushambulia. Maana yangu hata mimi safe naweza kufikia kanuni ya kukerwa nikashambulia, lakini ukiona nimefikia sehemu hiyo, maana yake nimetumia kiwango cha mwisho cha kufikiri. Nilimuuliza mtaalamu mmoja wa masuala ya saikolojia, sasa hii sijui iwe amenidanganya au ni kweli. Masuala ya saikolojia sijui niseme na huo ubongo, mimi sijui vizuri ya masuala. Mtaalamu huyu aliniambia mwanadamu anaweza kutunza kumbukumbu katika mshipa ambao aliutaja jina kitaalamu huko ndani ya ubongo, anasema unatunza kumbukumbu nne, ya tano unafanya maamuzi. Kabla ya kufikiri kupiga, mpigaji maana yake alilimbikiza uovu katika kichwa mpaka akaamua kupiga. Sisi tunazungumza tukio la mwisho la mke kuchelewa kurudi, umeelewa? Mume naye alikuwa ni mchelewa kurudi. Je, tumewahi kumuuliza mume, mke huyu alikuwa anachelewa kurudi kwa mara ngapi? Inawezekana ni mara nyingi tu, lakini zilikuwa saa mbili mbili, saa 3, saa 4 anapokea taarifa mkeo hayupo. Hii imefika saa 10, alilipikiza haya mambo. Tatizo lilianzia kwake kurudi kwa kuchelewa. Tatizo linakuja kwa mwanamke pia, lakini ukipata mke mwema, haya ni changamoto katika maisha, huwa anavumilia na kupeleka mashtaka kwenu, otherwise kukaa na wewe na kujadiliana, lakini misingi yote haijafeti. Hakuna huruma nje na Mungu, hakuna huruma. Tutaizungumza jamii na mporomoko nje na Mungu, hakuna huruma hata kidogo, huwezi kupata. Niungane na mchungaji katika hilo. Kwa hiyo kama tumekosa dini, tuwe tunaowapenda, nani wanaotupenda, ambao si hatuwataki.
Mi naomba nifunge na mchungaji. Kipi kianze, kipi kiwe cha mwisho? Tuwe na dini, imani ifuate; tuwe na imani, dini ifuate. Au mimi pengine swali langu litakuwa limekaa tofauti na vile inavyotakiwa kuwa, naomba unisaidie kwenye hilo.
Hebu rudia swali lako.
Kipi kinatakiwa kuanza? Kazungumzia hofu na Saifu kazungumzia swala la tuwe na dini. Lipi linatakiwa lianze? Tuwe na imani kisha dini ifuate, au tuwe na dini kisha imani ifuate?
Kwanza hivi vitu vimeshikamana. Huwezi kuwa na imani bila dini na huwezi kuwa na dini bila kuwa na imani. Hivi ni vitu ambavyo vimeshikamana. Mimi nafikiri kwamba kinachotakiwa haswa ni kumjua Mungu. Achana na dini, mjue kwanza Mungu.
Sasa ndo hilo nalouliza, tunamjuaje? Yaani imani unakuwa nayo ya Mwenyezi Mungu, ukiachana na dini, yani na umesema hivi vitu vinafungamana, unaniacha njia panda.
Kwanza hebu fikiria kitu kimoja. Kabla Uislamu haujaja Afrika na Ukristo haujaja Afrika, tulikuwa tunamjua Mungu. Sasa Mungu kwanza, afu imani nyingine zinafuata. Si unanielewa? Kwa mfano tukijaribu kutazama vizuri, unaweza ukakosea kwa kusema kwamba uwe na Ukristo ili Mungu akusikilize, au mwingine akasema uwe na Uislamu ili Mungu akusikilize. Lakini ukiwatazama hao wote ni kitu kimoja, wote wanataka twende kwa Mungu. Sasa kwanza ni Mungu, alafu utaratibu wa hizi imani ili kumwabudu huyu Mungu ndio zifuate. Kwanza Mungu, alafu ndio taratibu za kumwabudu Mungu zifuate.
Yaani mnaweza mkapishana katika utaratibu wa kumfuata huyo Mungu, lakini wote mkawa na imani na Mwenyezi Mungu.
Kwa mfano nitakupa mfano mmoja tu. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na mimi Yesu uliyenituma. Lakini tukija kwenye taratibu zetu za Ukristo, tunamuomba Yesu badala ya kumuomba Mungu. Maana yake tunamgeuza Yesu kuwa Mungu. Kwa upande mwingine tunafeli. Wakati amri ya kwanza ya Mungu inasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa kwanza tumjue huyu Mungu, ndio tuwajue manabii wake. Alafu tufuate yale tulioelekezwa na Mungu sasa kwenye taratibu haso za kutafuta mke. Pia hii itatuwezesha kuishi vizuri kwenye familia zetu. Pia hao watoto wako unaowazaa uwape hofu ya Mungu. Ziko familia nyingi sasa hivi wakishamaliza kula wanaenda kulala, hawakumbuki kufanya ibada ndio wakalale. Ile kitendo tu cha kufanya ibada mara kwa mara zinatukumbusha Mungu. Ndio taratibu nzuri za dini sasa hizo. Sasa kama inafikia mahali wewe ukishatoka huko ukija ushakula sungura zako ni kulala tu. Hii jamii yako uliopewa na Mungu hii, kwa sababu ni mtihani kwako. Hao watoto, mke ni mtihani kwako. Unaifanyaje hii? Tutakuwa na madeni makubwa. Mwisho wa siku ndio haya yanayokuja kutokea sasa. Unajikuta kwamba umeshakuwa mbali na Mungu kiasi kwamba unaweza ukathubutu kumuua mkeo. Kwanza kuua ni jambo la kwanza, kwa sababu unaweza ukaua bila kukusudia. Lakini unapokwenda kuchukua gunia mbili za mkaa uchome, maana yake hapo umezamiria. Maana yake umekuwa na roho ya kinyama kupitiliza. Saa nyingine hata mnyama hafanyi hivyo.
Bana, mimi nina mengi katika yale ambayo yamezungumzwa na yote yananitengenezea maswali katika kichwa changu kulingana na mchungaji alivyoeleza hapa pamoja na Seifu Mipapa. Mitaa ina mengi na inalia na vingi, pengine labda hakuna sehemu ya kila mmoja kusemelea yake kwa umma kwa sababu ni mambo ya kifamilia, lakini yapo ya wale maarufu ambayo yanaifikia jamii kwa sababu maisha yao pia ni sehemu ya jamii, lakini kuna yale yanayoikumba jamii katika nukta kama hii ambayo sisi tumechukulia mfano wa Bwana Hamisi ambaye hivi sasa hukumu yake tayari imeshatoka na kuchukua hisia tofauti kwenye jamii, lakini suala kubwa likiwa ni hii inayoitwa ndoa kwa hivi sasa. Wengi wamekuwa wanaingia kwa matamanio, wengi wamekuwa wanaingia kihisia, ambapo ni sehemu pia ya matamanio. Wengine kwa sababu ya mali alizonazo anaona sasa yupo katika nafasi hiyo, lakini maadili yameporomoka kwa sababu watu wameikosa hofu ya Mwenyezi Mungu kama ambavyo mchungaji Samuel ameeleza pamoja na Seifu. Mimi natamani kusikia maoni yako hapo chini wewe katika haya ambayo umeyasikiliza na kuyatazama kupitia Wispoti TV. Lipi unalo la kutuambia kuhusiana na swala lililopo kwa hivi sasa? Je, ndoa kweli imegeuka kuwa kitendawili ambapo jawabu lake limekuwa gumu kulitegua, au ndoa imegeuka sikio la kufa kiasi cha kwamba haliwezi kusikia dawa kwa yote ambayo yanazungumzwa kwa hivi sasa? Sisi tunaomba tu tupate maoni yako hapo chini, nasi tutayasoma ili tujue tunapokuja tunarudi na lipi hasa. Mimi kutokea hapa sina nukta ya ziada zaidi tu ya kusema nikutakie usiku mwema, Ramadhani karimu kwa wale waumini wa dini ya Kiislamu na hata wale ambao watawiwa kufunga kwa sababu ni afya, ruksa kwa ajili ya kuweka mwili wako sawa. Nikutakie wakati mwema.